Kipindi ambacho unaanza masuala ya filamu, kuna character kwa unaivaa ya jamaa fulani Nunda, na mimi ikafika stage nikasema huyu jamaa hata mtaani kwake sikute watu wanamuogopa kwa sababu tu ile character ambayo anaivaa. Ilishia kutokea ukazinguana na mtu kiuhalisia, ile varangati likawa kweli kweli na mkazinguana kweli kweli?
Ile kinoma noma. Mimi kwa bahati mbaya sana character ambayo nilikuwa naifanya vile ndivyo nilikuwa. Yaani nilikuwa sijibizani na mtu mara mbili. Nakumbuka siku moja nimewahi kufunga ule mtaa wa Kongo ule. Ule mtaa wa Kongo nimefunga barabara ile, mtu mmoja. Niliifunga ile barabara. Sasa zamani ilikuwa ni zamani za ujinga. Siwezi kufanya hivyo sasa hivi, ingawaje hata kwenye maisha haya yani huwezi kunizingua. Tutazinguana sana. Sababu mimi kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni mtu kunifanya fala. Yaani mimi ukinifanya fala sikubali, huwa sikubali. Ndio maana najiepusha sana na wanadamu. Mimi huwezi kujua rafiki yangu ni nani, naishije, nisipokuwa kazini niko ndani kwangu. Huwezi kunikuta baa wala klabu wala mahali popote penye misongamano kwa sababu binadamu wana maudhi. Yeah.
Okay. Sawa, umeongea kibabe sana, ukisikiliza kama kinyonge lakini kibabe. Anyways, that's great. Unaona kabisa kuna mkwara ndani yake kwa mimi sipendi vitu vya kifala. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma wasanii walikuwa wanatumika kupanda kwenye stage kwa ajili tu ya kufurahisha game. Ingekuwa kwa sasa hivi my brother, unaambiwa uchague msanii wa kupambana naye kwenye stage, muigizaji mwenzako au msanii wa muziki wa Bongo Flava, ni upi ungemchagua?
Ningechagua jitu kama JB ili nilipige sana kwa sababu kuna aina ya mili ukiipiga kuna credit fulani nyingi unapata. Kwa hiyo ningechagua jitu kubwa kubwa kama JB nilitandike kisawasawa. Hata nikiwaambia watu nilipiga yule, watu wanaelewa. Lakini kusema nikichagua kwa mfano kama mtu kama Steve Nyerere, hata nikipiga watu watasema amekaonea, kwa sababu sintakunja ngumi, maana yake nitatumia kofi. Nitatumia kofi. Kwa hiyo kama ni mtu wa kuchagua kupambana naye, aanzie level ya JB.
Okay.
Yeah.
Na Steve kwa maneno, kwa ngumi hakuwezi.
Sasa unajua mimi tofauti yangu, anyway, sisemi kwa sababu ni mimi na watu watasema najitukuza. Mimi tofauti yangu na waigizaji wengi ni smartness. Mimi niko smart kichwani. Upstairs niko vizuri.
Okay.
Yaani ndio maana unioni natokea tokea kila mahali kusema sema kufanya ndio kama hivi kwa sababu ya kazi maalum. Wenzangu wengi wakifika kwenye vyombo vya habari hata wanayoyaongea huwezi kutafakari kesho na kesho kutwa. Lakini mtu smart akizungumza vitu unatakiwa uwaze, utafakari. Kwa mfano siku moja nilizungumza kuhusu ile swala la mali. Ni jambo ambalo lilichukua muda mrefu mpaka sasa watu wanazungumza. Tunaenda zaidi ya miezi 6. Watu wanazungumza kitu kile kile. Lakini kwa sababu nini? Ni mtu smart alitoka mahali akaeleza. Sasa wenzangu wengi siwasemi kwa vibaya, lakini they are not smart.
Okay.
Yeah.
Na hii ndio maana unajitenga sana kwenye matukio tokee ndugu yangu.
Yeah, sasa unajua kuna wenzetu ili wapate mkate lazima waseme, wafitinishe, wafanye nini. Sasa sisi watu jamii yangu ni unashukuru kwa Mungu kwa kila unachokipata. Lakini sitamani mtu mwingine akose mkate, akose nafasi yake kwa sababu yangu. Lakini wenzangu wako tayari wewe akufitinishe ukose. Mimi hiyo kwangu naona ni dhambi. Kwa hiyo ndio maana najiepusha sana na hivi vitu. Unajua kuna dhambi ikuzingayo kwa upesi unaweza kuiepuka tu. Kuna nyingine unaweza ukafanya, lakini mimi naepuka sana hivyo vitu. Sitamani kuwa sababu ya watu wengine kulia. Sitamani, kwa sababu ninajua Mungu hupatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha tatu na cha nne. Unaweza mimi nikawa salama, lakini watoto wangu, watoto wa watoto wao wakaja kujuta sana. Ndio kwa sababu siharakishi sana kupata vitu ambavyo uhalali wake ni mdogo kwangu. Naendelea kufanya kile Mungu alinijalia, naigiza vizuri, nafanya nini, hela yangu yote mimi naipata kwenye sinema yote. Ndio maana leo huwezi kuniona mimi nikiwa mpambe wa mwanasiasa, huwezi kuniona mimi niko sijui na mpamba mtu sijui kiongozi, waziri. Mimi siamini katika hizo vitu. Unaona, nachoamini ni kwamba Mungu alinipa talanta. Leo nimeigiza kama mchungaji, nimehiti. Nimeigiza kama kibaka, nchi yote imekaa. Sasa naigiza kama fala kwenye jua kali, nchi yote mpaka memes. Leo ukienda Twitter hayupo mwigizaji wa filamu Tanzania ambaye memes zake ni nyingi kuliko Uncle Lusajo. Hayupo.
Kwa mimi naamini katika hicho kidogo tunachokipata, nasomesha watoto wangu. Mtoto wangu wa kwanza brother, mimi nakwambia miaka 40 sijafikisha, ndio nakaribia kufikisha. Lakini mimi mtoto wangu wa kwanza yuko university. Nilimzaa nikiwa form 2. I was 18, nilikuwa na miaka 18. Hivi ninavyozungumza na wewe, yuko chuo kikuu.
Mtoto wako wa kwanza ulimzaa ukiwa na miaka 18.
18 nikiwa form 2. Sasa hivi sijawahi kusema mahali popote. Sasa hivi ninavyoongea na wewe yuko chuo kikuu. Anasoma chuo kikuu. Na hivyo mimi ni mtu tu wa kulea familia, kukaa na watoto, ndio maisha yangu. Sifanyi kazi kama hivi, niko nyumbani namalizana na watoto wangu. Yeah.
Kwa uelewa wangu haraka haraka kwa hiki ambacho umekizungumza, ina maana kuwa ndani au waigizaji wa filamu wenyewe kwa wenyewe mnawekeana chuki.
Of course, yeah, ni definite, iko hivyo. Iko hivyo. Vinyongo ni vingi, chuki ni nyingi, kupakaziana. Wengine wakienda kwa viongozi wenye vyeo vyeo kwenda kusema yule hafai, yule yuko hivi. Na sisi watu unajua kwenye tasnia yetu mimi nachukuliwa kama wale Waislamu wenye msimamo mkali, wale wanaitwa Suni wale, sio? Ndio mimi nilivyo. Yaani mimi huwezi kuniambia Pepsi ni bia nikakubali. Kwa sababu mimi ni mtu wa kureason. Wengi marafiki zangu sio watu wa kureason. Mimi ni mtu wa kureason kwamba hii imekuwaje? Why? Why? Sasa ikitokeaga vile ndio wale watu wenye ukaribu na watu wenye nafasi kwenye nchi na nini, ndio mara moja sasa wanatoka wanaenda, yule msimuone vile, yule rafiki yake Mbowe, yule sijui hivyo. Lakini sasa mimi sijali, kwa sababu mimi huwezi kunidhuru shekhe. Kwa sababu utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea, kwa sababu vita naviweza hata mimi. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuishi hivyo, mimi kama mimi, peke yangu, peke yangu, mimi na watoto wangu basi.
Basi mimi nikushukuru sana my brother kwa time yako, umeongea vitu sensitive sana, na mimi hawa ambao wanakutazama kuna vitu wamevipata. Asante sana.
Pamoja sana mwanangu.